Ili fenesi mtu analichukulia kama fenesi la kawaida, yeye anachukua anakata anakula, lakini limetoka wapi? Huko liliko limelimwa kwa utaratibu gani? Limetiwa dawa zipi? Lakini wewe ukifika hapa huwezi kujua kama kuna kemikali mpaka fenesi limekuwa hivi, limetumia kemikali ya aina gani. Wewe hapa katika hali ya kawaida unatafuta lililo kubwa zaidi ili uweze kula, lakini linakotoka limelimwa vipi, limetumia dawa zipi, limetumia kemikali zipi ambazo wewe ukila zinakwenda kukuathiri katika mwili wako. Na nimesema tuna experience kubwa ya maradhi ya kensa na TB hapa Zanzibar. Mengine yanatokana na hii kwa sababu ya kemikali zinazotumika. Kwa hiyo mashirikiano ya wote katika eneo hili ni muhimu, kuanzia wewe unayebeba, lakini na yule anayeuziwa, kwa sababu hata ukibeba huwezi kujua limepulizwa dawa gani. Unabeba tenga la tungule au nyanya unaweka begani, lakini kumbe siku tatu tu lilipuliziwa dawa zile tungule kabla ya kuvunwa bila wewe kujua. Kwa hiyo hili huwezi kujua linaweza kuathiri kwa utaratibu gani. Unabeba, bahati mbaya na mvua inanyesha, linaanza maji kukumwagikia. Baada ya muda mfupi unaanza kuwashwa, hujui jambo hili lilitokea wapi, kumbe asili yake ulibeba mzigo wa shilingi 1000 bandarini. Kwa hiyo tufanye kazi kwa pamoja, wanaobeba, wanaoleta na wanaoletewa, na wahusika wote wa serikali. Hapa kuna vijana wengi wamejiajiri, lakini afya yao ni jambo la lazima na la msingi, na afya huko tunako kwenda. Ndugu zangu ambao mnachukua mizigo, mkitoka hapo juu kunakolimwa, mnaweza kuona tungule inaanza kupuliziwa dawa kuanzia lini, na inawezekana kwa sababu anavuna kesho, leo akapiga dawa ili tungule yake iwe vizuri. Wewe unakuja kubebeshwa tenga, hujui lina athari gani, hujui lina kitu gani. Baadaye sema ah, mwenzetu hatumuoni anaumwa na tatizo, kumbe tatizo lilianzia hapa kwenye hii. Kwa hiyo naomba tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kwanza usalama wetu, lakini afya yetu ni mambo ya msingi ya kuyazingatia. Na nitoe wito tu kwa wakusanyaji wa mapato, basi tutumie mifumo ambayo imeelekezwa na serikali, lakini kwenye kutumia mifumo turahisishe walipaji waweze kulipa hapa karibu. Tumeelekezwa kuwa na senta maalum ambayo kilimo watakuwepo hapo, bandari watafanya shughuli zao hapo, ZBS kama wapo, kila ambaye anahusika, kuwe na kituo cha karibu ambacho kitawarahisishia wote ambao wanakuja hapa kuweza kufanya kazi zao kwa urahisi. Unamchaji mtu kila fenesi shilingi 50, alafu unaambia ende kule akalipe, alafu akuletee risiti. Tuangalie namna moja ya kufanya kazi zetu, tutarahisishia wenzetu, kazi zitakwenda kwa urahisi zaidi. Na ukiweka urahisi, mtu yuko pia mwepesi kulipa kuliko ukimwambia sasa utakwenda juu kule ukalipe, alafu urudi na risiti ya 500 ya shilingi 1000, unamsumbua. Tumeelewana jamani?